السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشوق للقائكم حدث به ولا حرج، والحديث معكم زهر يفوح منه العرج، فسلوا من دب ودرج باللواء والمنعرج، ووالله إن الوجوه تشهد بلا عوج، فهذه وجوهكم بشر وضاءة، والبشر قد ملأ الوجوه نضارة، فتكاد من فرط النضارة تقطر. يا من بطلعتكم يلوح لنا الهدى، وبيمين رؤيتكم نزيد تيمنا، بكم اتحدت هدى فلو حييتكم قلت السلام علي إذ أنتم أنا. أنتم النور لكن في دياجير الليالي، أنتم بنات العز يا نعم البنات، خطوات المجد منكم وثبات، وشعار النصر علم وثبات. أحييكم بتحية الإسلام إن شاء الله سبحانه وتعالى. Leo tunaifungua barnameji yetu ya kusoma At-Ta'hil al-Fiqhi au muqaddimatu ilmi al-fiqhi, utangulizi wa mtu kuweza kuifahamu vizuri elimu ya fiqhi, kwa sababu sisi hapa tumetoka tulikotoka kuja katika hii Ma'had al-Islamia, malengo linatafaqaha fi dini llah, tuweze kuijua hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah haya masomo nitakayokuwa nayasomesha yanasomeshwa katika barnamij maalum inaitwa At-Ta'hil al-Fiqhi. Na katika barnamiji hiyo ya At-Ta'hil al-Fiqhi wanafundisha madhhab yote manne, lakini tunasoma insha Allah At-Ta'hil al-Fiqhi limadhhab Ahmad ibn Hanbal, somo ambalo linafundishwa na Al-Sheikh Ad-Doktor Amir Bahjati hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala wa ra'ah. Nimeonelea nikusomesheni barnameji hiyo lima fihi minan naf'i. Idhan fanabda'u musta'inina billah. Na barnameji hiyo inayo malengo. Miongoni mwa malengo yake an yata'arrafa ad-darisu ala ma'na al-fiqhi wa fadlihi wa hukmi ta'allumihi. Kwanza ni mwanafunzi aweze kujua nini maana ya fiqhi, lakini vile vile ubora na fadla za ilmu ya fiqhi, lakini vile vile aweze kutambua hukumu ya kisheria ya yeye kuijua na kujifunza ilmu ya fiqhi. Alafu lengo la pili la barnameji hii mpaka inaisha insha Allah, pengine an yarghaba ad-darisu fi ta'allumi al-fiqhi, ni kumpa mtu raghba, hamu ya yeye kuweza kuisoma na kujifunza ilmu ya fiqhi. Na lengo la tatu, an yasira ad-darisu mu'azziman li a'immati al-fiqhi, yule mwanafunzi anatakiwa awe ni mu'azziman, ni mwenye kuwatukuza na kuwaheshimu aimmatul fiqhi, wale wanawachuoni, kwa sababu unaweza ukakuta mtu kasoma mutawasita thanawi jamia peke yake, halafu anathubutu anaambiwa qala al-Imam Shafi'i mathalan, halafu anasema man huwa Shafi'i, hum rijalun wa nahnu rijal, kwamba Shafi'i ni nani? Yeye ni mtu binadamu kama mimi na mimi ni binadamu kama yeye. Yeye alisoma na mimi nimesoma. Sasa malengo ya hii barnamij ni kuweza Kumfanya mwanafunzi awe ni mwenye kuwaadhimisha wanawazuoni, mu'tarifan bifadlihim, awe ni mwenye kukiri kwa ule ubora waliokuwa nao. Bitabii, naam, min haythu adh-dhukuri wal unutha hum rijalun wa nahnu rijal, walakin min haythu al-fadl, wao wako mbali sana katika ubora kuliko sisi. Lakini vile vile mujillan lijuhudihim, au ni mwenye kutukuza vile vile juhudi zao, kwa sababu leo sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hauwezi ukamkuta mtu yoyote isipokuwa anasema imma ana Hanbali, ana Shafi'i, ana Maliki, ana Hanafi. Hizi ni juhudi zao kwa ilmu waliokuwa nayo na kazi waliofanya nini, walioifanya. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ni wewe uweze kutukuza na kuheshimu juhudi zile ambazo wanazuoni hawa walizifanya. Ya nne, an yudrika ad-darisu almarahil at-tarikhiyya liilmi al-fiqh. Tutajifunza vile vile, anatakiwa mwanafunzi afahamu almarahil at-tarikhiyya, marhala, historia ya fiqhi ya Kiislamu ilianzia wapi, lini mpaka lini, ikafika kiwango gani, na hivi sasa fiqhi imefikia wapi. Lakini la tano, an yafhama ad-daris alfuruqa baina almadaris alfiqhiyya. Vile vile miongoni mwa malengo ni mtu aweze kujifunza tofauti za hizi madaris alfiqhiyya, aweze kujua nini maana ya madaris ahlul hadith, ahlul ra'i, ahlul dhahiri, aweze kujifunza na kuweza kuzitofautisha. Lakini vile vile an ya'rifa ad-darisu ma'ana at-tamadhhub, mwanafunzi aweze kujua nini maana ya yeye kusema bana, mimi madhehebu yangu ni fulani, wa hukmuhu, na mtu kuchagua madhehebu yangu mimi ni fulani, hilo suala lina hukumu gani? Wa yufarriqa baina almamnu'i minhu waljaiz, na aweze kujua ni aina gani ya kujinasibisha na madhhab ni jaiz na aina gani ya kujinasibisha na madhhab katika haya madhahib alfiqhiyya ni mamnu' haramun la yajuz. Sasa tunaanza na muqarrar wetu ambao tutaanza kuusoma sasa hivi, muqarrara ambao wenyewe muqaddimatun fi ilmi alfiqh, ni muqaddimatu wa ilmu hii ya fiqhi yenyewe, ambapo tutaanza kabisa somo la kwanza na at-ta'rifu al-'am biilmi al-fiqhi, kujifunza maana ya ujumla ya ilmu ya fiqhi. Na katika hili la at-ta'rifu al-'am biilmi al-fiqhi tutasoma humo maanahu lughatan wa istilaha, maana ya fiqhi kilugha na kisheria. Lakini tutasoma maudhuuhu, maudhui ya ilmu ya fiqhi inakusudia nini. Lakini vile vile tutasoma wa fadluhu, fadla ya ilmu ya fiqhi ni nini. Tutasoma hukmuhu, hukmu ya kuisoma hii ilmu ya nini, ilmu ya fiqhi. Halafu tukishamaliza hilo, somo la pili ni almarahilu allati marrat biha ilmu alfiqh, ngazi, ukuaji na marhala ambayo fiqhi ya Kiislam imepitia. Halafu tutaenda kusoma khasaisu marhalatu tashri'i wa ahammi maalimiha, wa hakadha mpaka mwisho wa yale ambayo tutakayokuwa tumeandaa. Tukianza na la kwanza kabisa, alfiqhu. Fiqhi taarifuhu lughatan, taarifu alfiqhi Lugha, taarifu ya fiqhi kilugha, alfahmu, uelewa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ay yafhamu qawli, waweze kufahamu nini kauli yangu. Lakini dalili ya pili katika Quran inayoonyesha ya kwamba fiqhi kilugha ina maana ya ufahamu ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia tasbihi ya viumbe tusivyoviona na ambavyo tunaviona hatuvielewi. Alisema lakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamuelewi. La tafqahuna, hii ni dalili ya kwamba anna alfiqha lughatan alfahmu. Amma ta'rifuhu shar'an, na hii fiqhi nitaitafsiri katika, tutaangalia maana zake katika ngazi tatu. Daira ya kwanza ni daira ya fiqhi lughatan, na ndio huo mzunguko mkubwa. Fiqhi kilugha ni ufahamu. Nimekutana na bango barabarani limeandikwa tangazo, nimesoma nimeelewa. Kiarabu ninafaa kusema faqihtu, nimefahamu. Maana ya pili yenyewe pia ni mzunguko mkubwa kidogo, lakini sio mkubwa kama ule wa mwanzo. Wa huwa ta'rifu alfiqhi shar'an, ni taarif au definition ya fiqhi kisheria. Na fiqhi kisheria, alilmu bimasaili din, ni mtu kuwa ana utambuzi, ana ujuzi wa masala katika dini. Alilmu bimasaili din, imeeleweka hiyo, si ndio? Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falaula nafara min kulli firqa minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Na hii daira inakusanya kila lililoko ndani ya dini. Tauhidi inahesabika kuwa ni fiqhi, ilmu ya sira kwa sababu inafungamana na Uislamu pia, kwa maana hii ya kisheria inahesabika kuwa hiyo ni fiqhi. Wa hakadha. Waqala sallallahu alayhi wasallama, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, wal hadithu inda al-Bukhari wa Muslim. Hiyo ni maana ya fiqhi kisheria. Lakini kuna maana al-fiqhi al-istilahi, maana ya fiqhi kama fani maalumu, na yenyewe wa huwa al-ilmu bil ahkami ash-shar'iyyati al-far'iyyah, wa huwa al-ilmu bil ahkami ash-shar'iyyati al-far'iyyati al-muktasabu au al-muktasabatu min adillatiha at-tafsiliyya. Hiyo ndiyo maana ya nini? Maana ya fiqhi kiistilah. Wa huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya, nayo ni mtu kutambua al-ahkam, hukumu za kisheria. Bana, kufanya hivi ni wajib, ni lazima. Kusali ni wajib kwa kila mtu. Kuiba ni haramu, hukumu hiyo. Mtu akiswali bila udhu swala yake ni batil, hukumu. Alilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya al-muktasabu min adillatiha at-tafsiliyya. Lakini maudhui yake sasa, maudhuu ilmi al-fiqhi, ilmi al-fiqhi maudhui yake hasa ni nini?
Inazungumzia nini? Kwa sababu ilmu zinatofautiana. Mfano, ilmu ya tauhidi yenyewe inamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake na zile zote nguzo sita zile za iman. Hiyo ndiyo ilmu nini? Ndiyo ilmu tauhid, al-imanu bil qadar. Tunasoma aljannatu wan nar, zote hizo ni ilmu nini? Ni ilmu tauhid. Lakini hata vile vile mashuleni tumesoma uraia, civics, ni elimu ambayo inalenga watu kujua nini? Mazingira ya nchi yao ile wanayofanya nini, wanayoishi, na sheria na kanuni na hivyo mambo yanayohusiana na nchi yao. Lakini ilmu alfiqhi yenyewe iko hasa kwenye af'alul ibadi, matendo ya waja, min haythu taalluqi alahkami ash-shar'iyyati biha, matendo ya waja tena inaangazia katika nyanja ya matendo hayo kufungamanishwa na hukumu za kisheria. Matendo yote ambayo wewe unayoyafanya tunayafungamanisha na nini? Na ahkamu za kisheria. Lipi ni halali kwake kufanya, lipi ni haramu kwake kufanya, na hayo ya halali kwake kufanya, lipi ni wajibu, akiacha anapata dhambi, lipi ameamrishwa akifanya anapata thawabu, akiacha hapati dhambi, lipi amekatazwa akifanya anapata dhambi, lipi amekatazwa akifanya, akiacha akilifanya hapati dhambi, na lipi ambalo alifanye au asilifanye hapati nini? Hapati dhambi. Hiyo ndiyo fiqhi. Mfano katika mambo tuliyoamrisha ni swala. Mtu akiacha kuswali anapata nini? Anapata dhambi. Lakini katika mambo ambayo tumeamrishwa sisi kama Waislamu, tunapoanza kuvaa tuanze na mguu gani? Wa kulia, si ndio? Kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi tahurihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli. Mimi nikianza kuvaa kiatu changu na mguu wa kushoto napata dhambi. Ni amri tumeamrishwa, lakini ni sunna. Tumeelewana vizuri? Hakadha. Haramu umeamrishwa kuiba. Ukiiba unapata nini? Unapata dhambi. Kuna vitu tumekatazwa kuiba, ukiiba unapata dhambi. Tumekatazwa sisi kuja kuswali hatujapiga mswaki, si ndio hivyo? Kama umekula kitunguu saumu, si ndio hivyo? Ukija kuswali na una kitunguu saumu unapata dhambi. Hiyo inakuwa ni nini? Ni makruh. Na kuna matendo ambayo yameachwa kama yalivyo, mfano kutembea, kuogelea, haya yanaitwa mubaha. Na tendo lolote ambalo ni mubaha, tumeelewana vizuri, linaweza likawa haramu, linaweza likawa wajibu, linaweza likawa makruhu, linaweza likawa mustahabu. Mfano kuogelea. Wewe unajua kuogelea, halafu kuna mtoto unaona kadumbukia kwenye swimming pool, akibakia hapo atakufa. Wewe kumuokoa yule mtu ni wajibu. Ukiachwa unapata nini? Unapata dhambi. Tumeelewana vizuri? Lakini hivyo hivyo unapoenda kwenye hizo sehemu za swimming pool, halafu pamechanganyikana na wanawake, kuogelea hapo hukumu yake inakuwa ni nini? Ni haramu, si ndio? Wa hakadha. Sasa hiyo ilikuwa ni maudhuu ilmi alfiqhi. Sasa hivi tunaangazia fadlu ilmi alfiqhi, ubora wa ilmu ya nini? Ubora wa ilmu ya fiqhi. Ubora wa ilmu ya fiqhi, unapatikana na kujulikana na kuonekana katika mambo mengi sana, lakini mimi nimechagua baadhi tu. La kwanza kabisa, anna alqur'ana was-sunnah hatha ala talabi alilmi. Qur'ani na Sunna zimetuhimiza sana sisi kufanya nini? Kuitafuta hiyo ilmu ya fiqhi. Qala Allahu ta'ala, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Yani ni bora katika kila kundi taifa, katika kila sehemu kitoke kikundi ambacho kikundi hicho kinaenda liyatafaqahu fi ddin, waende wakasome nini? Ilmu ya dini. Hii inaonyesha umuhimu wa nini? Wa ilmu ya fiqhi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelisemea hilo. Lakini warawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Muawiya radiyallahu ta'ala anhu qal anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qal man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia kheri, Allah subhanahu wa ta'ala mtu wa design hiyo anampa elimu ya fiqhi ya nini? Ya dini. Tumeelewana vizuri, si ndio? Qala ba'd ulama sharhan wa ta'liqan ala hadha alhadith, man lam yufaqah fi ddin, mtu ambaye hajapewa na Allah subhanahu wa ta'ala ilmu ya dini, lam yurid bihi Allahu khaira, Allah huyo mtu hajamtakia khairi hapa duniani, awe atakavyokuwa. Bana, mimi ni injinia mtaalamu wa kitu fulani. Naam, wewe ni injinia, mimi ni talibul ilmi, lakini mimi ni bora kuliko wewe kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amenitakia mimi khairi, kanileta kwenye dini. Wewe hajakutakia khairi, amekutokomeza alikokupeleka. Tumeelewana vizuri? La pili, anna man tafaqaha fi dini fahuwa min khairi nnas, mtu yoyote yule ambaye atakayekuwa amejifunza na ameisoma dini vizuri, fahuwa min khairi nnas, mtu huyo anakuwa ni mtu bora kuliko watu wote. Fafi sahihi Muslimin min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil islami idha faqihu, yule aliyekuwa bora zaidi kwenu nyinyi zama za ujahili na kabla ya Uislamu, mtu huyo atakuwa bora hivyo hivyo baada ya kuja Uislamu, lakini kama atakuwa na nini? Kama atakuwa na ilmu. Na hivyo hivyo baada ya huu Uislamu kuja, mtu aliyechagua kuisoma dini ya Uislamu ni bora zaidi kuliko mtu ambaye hajachagua kusoma dini ya Uislamu mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza akawa mtu ni rais, ni waziri, ni hakimu, lakini madamu hana ilmu ya dini, wewe unayesoma dini ni bora kuliko yeye awe atakavyokuwa. Thalithan, anna alfaqih, msomi wa dini ya Kiislamu, mwanachuoni, yahsulu ila al-ajri al-azimi, anafikia thawabu Kubwa sana, bil amali alqalil, kwa kufanya matendo kidogo. Mwanachuoni anafanya matendo kidogo anapata thawabu nyingi. Yule asiyejua anaweza kujikuta amefanya matendo mengi sana, kachoka, kafanya nini, lakini thawabu zake zipo, lakini nini? Ni kidogo sana. Kulithibitisha hilo, fa fi sahihi Muslimin min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika masiku alitoka kwa mke wake, kharaja min indiha bukratan, alitoka asubuhi, hina salla subh, baada ya kuswali nini? Salatu alfajr. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoka. Wa hiya fi masjidiha, wakati anatoka amemwacha mke wake yupo sehemu ya musalla anaswali. Tumeelewana vizuri? Thumma rajaa, kisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi. Wa hiya jalisatun fi musallaha, na yule mke wa Mtume sallama akiwa bado yuko wapi? Katika musalla pale pale. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi, thumma rajaa ba'da an adha, karudi muda wa nini? Muda wa duha. Mtume anarudi muda huo, wa hiya jalisatun, bado yupo pale kwenye musalla amekaa, tadhkurullaha subhanahu wa ta'ala, anafanya adhkar. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye ilmu sasa akasema, ma zilti ala alhali allati laqad ma zilti ala alhali alladhi faraqtuki alaiha, hivi bado upo katika hali ile ile niliyokuacha nayo? Kwa maana kwamba tangu umemaliza kuswali haujatoka hapo kwenye musalla, uko hapo hapo. Akasema yule mkewe, naam, ndiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad qultu ba'daki arba' kalimat, mimi nilivyokuona pale wakati natoka nilisema maneno mangapi? Maneno manne peke yake. Lau wuzinat bima qulti, maneno hayo lau yangelinganishwa na adhkari zote ambazo wewe umezifanya ukiwa umekaa kwenye musalla wako, la wazanathunna, maneno niliyoyasema mimi yangelikuwa ni mazito zaidi kuliko yale ambayo wewe umefanya nini, umeyasema. Kisha Mtume akasema subhanallahi wa bihamdihi, mimi nilisema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sasa haya maneno yanasemwa ndani ya sekunde kadhaa, si ndio? Aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye ilmu na kile anachokifanya. Na mtu anaweza kujiuliza, sasa Mtume alijuaje yule kasema nini? Mtume ni anapokea wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu, na yeye anajua mke wake pale alikuwa anasema mambo gani. Ndio maana akamwambia hivyo, maneno yote, adhkari zote ambazo wewe umezifanya kuanzia alfajiri mpaka muda huu, labda saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, hii yote ni mida ya duha hii ulioyasema wewe katika dakika hizo zote, masaa hayo yote hayafikii uzito maneno ambayo mimi nimeyasema ndani ya muda mchache. Hapa inapatikana dalili ya wazi ya kwamba mtu mwenye fiqhi anaweza kufanya matendo machache sana, lakini kwa sababu anajua kwa nini anafanya, yakawa yana thawabu nyingi sana Kuliko mtu ambaye hajui nini? Hajui fiqh. Na hapa sasa naongeza lingine, anna ta'lima al-ilm, kufundisha ilm au kujifundisha ilm, afdalu min al-ibada, ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko ibada. Mtu aliyekaa anasomesha ni bora kuliko aliyefunga au anayeswali, kama ni vya sunna. Tumeelewana vizuri? Haya sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, fadlul alimi ala alabidi, ubora wa anayejua mwanachuoni, ubora wake ukimlinganisha na yule abid ambaye yeye anafanya sana ibada, kafadli ala adnakum, ni sawasawa na ubora wangu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallama na yule mtu wa chini kabisa kwenu nyinyi. Tumeelewana vizuri? Kuonyesha kwamba kuna utofauti wa mbingu na ardhi baina ya msomi wa dini na mtu ambaye anafanya sana nini? Anafanya sana ibada. Na hapa unapatikana ubora wa wazi wa kufanya nini? Wa kusoma na kusomesha. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu nyinyi ni yule atakayeisoma Qur'ani na kufanya nini? Na kuisomesha. Kwa hiyo asije mtu akaanza kupata unyonge kwamba sasa mimi niko hapa nasoma, nitakuja kuwa nani? Utakuja kuwa nani? Utakuja kuwa mbora kuliko hao ambao hawafanyi nini? Ambao hawasomi. Ubora wako wewe ambaye ni mwanachuoni wa ilmu ya dini ya Kiislamu ukilinganishwa na mtu yoyote ambaye hana dini, awe katika cheo chochote atakachokuwa, wewe levo yako inakuwa ni levo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na levo ya huyo ambaye hajasoma pamoja na cheo chake inakuwa sawasawa na mtu wa duni kabisa kuliko wote. Naomba mpate hii taswira. Kwanza, Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio hivyo? Na viumbe bora kuliko wote kwa wanadamu ni nani? Ni ar-rusul, si ndio hivyo? Katika hao rusul wapo watano ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, si ndio? Ambao nani na nani? Pana Nuhu humo ndani, pana nani? Pana Ibrahim, pana Musa, pana Isa, kisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni bora wa mitume. Katika hawa watano mbora zaidi ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa afdalul khalqi ala al-itlaq, mbora wa viumbe. Wewe kwa sababu unasoma hapa dini, thamani yako tukisema tuithaminishe, wewe ni sawasawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hao wasiosoma dini, madaktari, wa injinia, wanasiasa, wote ni sawasawa na mtu wa chini kabisa. Kwanza ni mtu wa kawaida, sio mtume. Pili, hayumo hata katika watu bora, bali ni mtu wa daraja la chini zaidi. Kwa unapopata hadithi kama hii, inatakiwa ujipige kifua mbele na ujifaharishe. Hivi anayetoa ubora wa ukweli ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba sisi na sio sisi tulioumbwa. Hivi kawaida yetu sisi tunaona huyu ni bora kuliko mwingine kwa vitu hivi, aidha mali alizokuwa nazo au nini au cheo.
Lakini ukiangalia hivi vitu vyote ni vitu ambavyo anayevitoa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayeweza kuvichukua. Unaweza ukawa ni tajiri halafu ukaamka ni maskini kwa kauli ya Allah kun. Halikadhalika hivyo hivyo unaweza kuamka una cheo, halafu siku zinaisha, siku moja unaamka hauna nini? Hauna cheo. Tumeelewana vizuri? Sasa hadithi hiyo ni sahihun, rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile kwenye hilo kuna kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadlul ilmi, ubora wa ilmu, ahabba ilayya, unapendeka zaidi kwangu mimi, min fadli al-ibada, kuliko fadla za nini? Kuliko fadla za ibada. Mtume anasema ibada ina fadla, na hapa tueleweke, sio kwamba kufanya ibada hakuna fadla, isipokuwa ukilinganisha kipi ni bora zaidi ya kingine, unakuta ya kwamba ilmu ni bora zaidi kuliko nini. Labda ili muelewe, katika hadithi sahihi na mashuhuri, kuna bwana mmoja, masahaba walienda walikokuwa wamekwenda, halafu kuna mmoja akaamka asubuhi akiwa na nini? Akiwa na janaba. Tumeelewana vizuri? Anahitajia kuswali na ana majeraha. Akawauliza wenzie pale, bana, mimi na majeraha nifanye nini? Wakamwambia, bana, wewe hauna njia yoyote, lazima ufanye nini? Lazima uoge. Yule bana akaoga, kwa sababu ya baridi na lile jeraha akafariki. Alipokuja kuulizwa, kusimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alisemaje? Yule bwana qatala rajul, amemuua yule mtu. Innama kana yakfihi an yaqula biturabi hakadha, ilikuwa inafaa aseme tu kwa mchanga. Mtume akasema aseme kwa mchanga hakadha, alafu akaonyesha ishara ya kufanya nini? Ya kutayamma. Sasa ona, ilmu ingepatikana, maana yake yule bwana angebaki kuwa nini? Angebaki kuwa hai. Ilmu hiyo na mithili ya haya yako mengi sana, na katika haya meshia hili inatajwa pia hadithi nyingine ya watu wawili hivyo hivyo ambao wao iliwakuta swala halafu wakatayammam, kabla muda wa swala haujaisha maji yakafanya nini? Yakapatikana. Yule mwingine akaona hapana, narudia nini? Akarudia swala. Yule mwingine akakausha akasema hapana. Walivyoenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lilladhi lam yu'id as-salah asabta as-sunnah, bana, wewe ambaye haujarudia swala, wewe umepatia nini? Umepatia sunna. Yani hicho ulichokifanya ndiyo sunna yenyewe. Tumeelewana vizuri? Alafu baadaye akamwambia huyu mwingine, lakal ajru, wewe umepata thawabu mara ngapi? Pata thawabu mara mbili. Tumeelewana vizuri? Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi anayo maneno, kama sijasahau ni katika kitabu chake cha Madarus Salikin. Anasema miongoni mwa milango ambayo shaitani anaitumia kwa watu ili kuwapotosha, kwa sababu lengo la shaitani akupoteze kabisa usiwe Muislamu. Ukiwa Muislamu ukawa sio kafiri, anajaribu kwenye Uislamu wako akutie shirki kubwa, utoke kwenye reli afu ujione bado ni Muislamu.
Akikushindwa anakutafuta kwenye shiriki ndogo. Akikushindwa inaenda, kuna sehemu inafika hakuwezi kabisa, anaamua sasa kufanya wewe ujishughulishe na vitu vingi ambavyo thawabu zake ni ndogo. Sasa kama mtu anapenda ibada na hana ilmu, ni rahisi sana shetani kufanya nini? Kumshika kwenye hili. Tumeelewana vizuri? Mimi kuna mtu mmoja alikuwa anahitaji kutoa sadaka msikitini. Nikamshauri, kuna msikiti ulikuwa unahitaji masinki ya choo na nini, nikamshauri toa sadaka yako pale. Msikiti ulikuwa una shida mbili. Shida ya kwanza, wanataka bati lao pale lile la juu walipake rangi. Shida nyingine, hawana masinki ya choo, wanataka kutengeneza masinki ya nini? Kwanza gharama za rangi zilikuwa ni kubwa zaidi kuliko gharama za nini? Za choo. Mimi nikamshauri jenga pale, alafu nikaondoka. Nimerudi, alikuwa sio katoa hela, kashanunua rangi, manake yani hamna, labda mziuze. Azipake wapi? Sasa baadaye nilimwambia hiki choo kikijenga watu wanatumia. Nadhani mpaka leo, kwa sababu nikawa miaka 6-7 nyuma, pengine hilo bati limeshapauka. Lakini bado manufaa yake ingekuwa kuweka bati ala al-aqali ni bati kulipaka nini? Kwa hiyo shetani alimshughuli. Ni khairi, sio kwamba sio khairi, lakini ukizilinganisha, yeye aliona sadaka ya mamangu niipeleke chooni. Lakini yeye alihisi kuipeleka chooni sio ni kwenye sinki, lakini ukiangalia min haythu al-afdaliya wathawab wa ma ila dhalik, pale ndio watu wanapatumia sana na thawabu zake pale ni nyingi kuliko kupaka bati nini. Kwa hiyo hii huwa ni mojawapo ya njia za sheitani anazozitumia kuwanasa watu. Nimalizie katika fadlul ilm, maneno ya Suleiman ibn Abdul Malik. Alikuwa akiwapa wasia watoto wake. Huyu ni mfalme katika wafalme wa daula ya Umawiya. Moja katika masiku akiwa zake katika haji na watoto wake, waliingia msikitini wakamkuta bwana mmoja pale, mufalfilu sha'r, nywele zake ni kipilipili, aftasul anf, pua yake kama yangu tu, alafu ni mweusi. Idha jalasa bada kalghurabi alaswad. Amekaa msikitini anaswali, watu wamemzunguka. Baadaye yule bwana akamaliza kuswali. Suleiman ndiyo mfalme zama hizo, akamsalimia bwana, assalamu alaikum. Yule mtu mweusi yule akamuitikia wa alaikumus salamu, alafu akaendelea na shughuli zake. Pale watu wakaanza kumuuliza uliza maswali, na khalifa naye akauliza aliyokuwa anayauliza. Wakati wanatoka wale watoto wakamuuliza baba yao, sasa baba, wewe ni mfalme, hivi kwa nini yule jamaa pale hajakuonyesha nini heshima ambayo yani ulitakiwa kuonyeshwa? Kwa sababu kawaida mfalme akija ni nyingi sana unyenyekevu nini na nini. Wewe umemsalimia amekuitikia, afu kaendelea na habari zake. Umemuuliza akakujibu, kaendelea na habari zake. Alafu mimi naona watu wakubwa wenye majina wananengeneka na wewe. Baba hao akawaambia, ya baniya, mfalme huyo anawahusia watoto wake, enyi wanangu, taallamu ilma, someni sana. Tumeelewana vizuri? Fabil ilmi, kwa sababu ya elimu, yashrufu alwadi'u, watu ambao hawana hadhi, watu wenye kudharaulika wanaheshimika. Wayambuhu alkhamilu, na wanazingatiwa Na kukodolea macho wale waliopuuzwa. Wayarqa wayalu al-ariqau, na wanapanda daraja za juu watumwa, ala maratibil muluk, mpaka wanafika daraja za nani? Za wafalme. Kwa hiyo yule nyewe mlivyomuona na weusi aliokuwa nao, yupo daraja sawa na mimi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ilmu, bali yeye yuko juu zaidi yangu. Ndio maana mimi nilitoka nilikotoka, mimi ndio nimemsalimia, mimi ndio hajanizingatia, pamoja na kwamba mimi ndio rais na mfalme wa kipindi hicho, ni dunia yote. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya ilmu. Idhan taallamu alilm, someni. Fabililmi yashrufu alwadi'u, kwa sababu ya ilmu anaheshimika aliyedharaulika. Wayambuhu alkhamilu, na anazingatiwa aliyepuuzwa. Wayalu alariqau ala maratibi almuluk, na watumwa wanapanda daraja, wanakuwa sawa na wafalme, bali wanawazidi kwa sababu ya ilmu walizokuwa nazo. Tupishe adhana. Anza kurekodi. Naam, istimdaduhu. Tumeshaangalia taarifu ya ilmu alfiqhi, tumeangalia maudhui yake, tumeangalia fadla zake. Sasa hivi istimdaduhu, hii ilmu ya fiqhi ili ni naihitajia sasa. Nimeshaijua fiqhi ni nini, nimeshajua fiqhi inahusiana na nini, nimeshajua ubora wa fiqhi. Sasa hivi mimi nataka kuipata hiyo fiqhi, ninaitoa wapi? Istimdadu ilmi alfiqhi inakuwa ni kwenye alkitabu was sunna. Ilmu alfiqhi inasoma kwenye Qur'ani na nini? Inasoma kwenye Qur'ani na sunna. Qala al-allamatu Siddiq Hasan Khan rahmatullahi ta'ala alayhi, wal fiqhu fi ad-dini huwa al-fahmu likitabillah wa sunnati rasulillah. Fiqhi katika hii dini yetu sisi ni alfahmu likitabillah, kuweza kufahamu na kuelewa vizuri Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Lakini vile vile kuweza kufahamu na kuelewa vizuri nini? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa amma hukmuhu, hukmu, na hii ndio kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia darasa yetu ya leo, ni hukmu ya mtu kujifunza na kusoma somo la nini? Ilmu ya fiqhi. Ilmu ya fiqhi kuisoma kumegawanyika. Kwanza ni fardh, ni lazima, ni wajib. Ila kuna yale mambo ambayo kwa mtu kujifunza kwake yanakuwa ni fardhu ain, ni lazima kwake yeye binafsi, akiacha anapata nini? Anapata dhambi. Na kuna mambo ambayo kusoma yanakuwa ni fardhu kifaya. Nianze na fardhu kifaya kwa sababu ni rahisi kidogo kueleweka. Fardhu kifaya ni yale mambo, ni ataamuqu fi ilmi din, mtu kuzama sana katika ilmu ya nini? Katika ilmu ya dini. Hii ni fardhu, walakinahu fardhu kifaya. Fardhu kifaya, yani wakipatikana baadhi ya watu ambao wao wanaweza wakawa wana ilmu ya fiqh na wamesoma sana, hilo linatosha kwa baadhi ya watu. Ila wakikosekana wote tunapata nini? Tunapata dhambi. Kama kumswalia maiti tu, akisaliwa na mtu mmoja mafi mushkila, ila asiposwaliwa kabisa, nyie wote 100 mliokuweko hapo mnapata nini? Mnapata dhambi. Kwa hiyo ataamuqu, kuzama sana katika ilmu ni fardhu nini? Ni fardhu kifaya. Sasa fardhu ain inabakia ni kujifunza misingi ya dini Na yale mambo ya wajibu kwa mtu. Mfano masala ya tauhid, nini nikifanya inakuwa ni shirki? Tumeelewana vizuri? Nini nikifanya sio shirki? Hili ni lazima kwa kila Muislamu aweze kujua, kwa sababu ni jambo ambalo linaulinda Uislamu wake. Hivi kutokulijua hilo ni dhambi, kwa sababu ameacha kujua kitu cha lazima kujua ili Uislamu wake uendelee kuwa salama. Tumeelewana vizuri? Lakini katika masaili al-ibadat yanatofautiana. Mimi na wewe hapa, kwa sababu wote ni mafukara, kwetu kusoma zaka sio wajibu, kwa sababu hatuna hela za kutoa nini? Za kutoa zaka. Ila ikifika hatua umefuga mbuzi wako wamefika 100, 200, wewe kwako tayari ni lazima usome zaka ya hao mbuzi tu, ili uweze kujua hawa mbuzi wangu mimi ninawatoaje zaka. Wewe ni mchimba dhahabu, lazima ujue bana, hizi mali ninazozichimba huku natakiwa kutoaje nini. Ukiacha kujua unapata nini? Unapata dhambi. Na hii ndiyo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta ilm ni faradhi kwa kila Muislamu. Yani hakuna mtu ambaye kwake sio wajibu kutafuta nini. Haina maana ya kwamba wote tuwe wanawachuoni, hapana. Wewe ni mfanyabiashara, imeeleweka vizuri? Unatakiwa ujue katika hii biashara yangu mimi lipi ni halali, lipi ni haramu. Unaweza kukuta mtu ni mfanyabiashara, kwa mfano labda tuchukulie mfano anafanya biashara labda ya hiriki, sawa. Pale kwake kaja mteja anataka nini? Anataka hiriki. Bana, naomba hiriki kilo 100, yeye hana, anaenda kwa mwingine, anaambia bana, yeye naomba uniazime hiriki zako kilo 100, halafu mimi nitakuuzia, nitakurudishia hiriki. Umeeleweka vizuri? Sasa mimi hizi zangu hizi mbovu ukinirudishia wewe, naomba ziwe quality, iwe grade 1. Kwa sababu anataka hela ya haraka haraka, anakubali. Kabadilishana hiliki mbovu kwa hiliki nzuri, alafu nzuri zimekuwa ni chache kidogo, mbovu zimekuwa nyingi, tayari kaingia kwenye nini? Kwenye mlango wa haramu. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo mfanyabiashara lazima ajue kipi kwake ni halali, kipi kwake ni haramu. Mkulima, wewe una shamba lako, una ardhi, mimi nimekuja nahitajia kulima, nimekwambia bana, naomba tushirikiane. Uislamu kuna namna umetuelekeza tushirikiane vipi. Umeeleweka vizuri? Kuna namna tu mkishirikiana tayari ni haramu. Bana sikiliza, hapa kuna heka mbili, lima, tunalikata katikati. Heka ya upande wa mashariki ya kwangu, heka ya upande wa magharibi ya kwako, we lima, alafu kuvuna kila mmoja atajijua. Tayari mmeingia kwenye nini? Ni haram, haifai. Sisi tumeeleweka vizuri? Sasa kila mmoja anatakiwa ajiangalie yeye yupo kwenye nini, mfumo wake wa maisha sana upo kwenye harakati gani, halafu atafute kujua mfumo wake wa maisha uko sahihi kwa mujibu wa utaratibu wa dini. Umeeleweka vizuri, si ndio? Zimebaki kama dakika 7 tunaishia hapa. Kuna swali lolote?